Salamu ni kusalimu mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuzungumze leo kimichezo kila itwapo leo. Kazi yetu Mpenja TV ni kufanya hivyo, unafahamu. Naitwa Diego, picha na kupa Olvin Trend. Leo niko mtaani hivi Sinza, eh? Yeah, niko maeneo ya Sinza. Nazungumza na Dr. Mohamed, shabiki mchambuzi unamfahamu. Tunazungumza mengi kwenye mlengo wa kuyajenga hali ya kimichezo, pasi na kusahau pia Simba Day tuliyoshuhudia Jumapili tarehe 6 mwezi wa 8 kwa kile ambacho kimetokea, maoni yake binafsi na matukio mengine ya kimichezo ambayo yanaendelea. Tusisahau tumebakiza siku chache sana kumshuhudia mnyama akipiga mchezo wa nusu finali wa michuano ya kombe ya jamii, kombe la jamii dhidi ya Singida Fountain Gate pale Tanga Mkwakwani. Karibu. Usisahau Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Wataalamu wa nguo kali na jezi na kila kitu, viatu vunja bei pia wanatupa nguvu si Mpenja TV kuletea habari kila itwapo leo. Karibu sana. Lakini kabla hajaweza kuzungumza, bana mjomba, hem tuweke juice. Kwema lakini.
Kwema basi, naambia heri kabisa.
Heri. Tangu Simba Day hatujaonana.
Mambo yalikuwa ni mengi, mambo yalikuwa ni mengi zaidi ya sana, and that's why
Sikia kule juisi safi, miongoni mwa juisi bora sana.
na juisi pendwa.
Juisi pendwa, juisi ya miwa.
Juisi ya mua. Yeah, ni kweli.
Okay. Ni kweli eh?
Wanasema juisi ya mua inasafisha figo. Kuna masuala ya ultrafiltration pamoja na reabsorption kwenye kidney, maana yake kuzungumzia urine formation.
Sasa hapo naingia kwenye taaluma yako.
Kwenye taaluma yangu urine formation maana yake ni on how mkojo unakuwa formed kwenye kupitia kuanzia kwenye figo mpaka unafika kwenye kibofu cha mkojo, hatimaye unatoka nje kupitia mrija wa urethra, hatimaye unautoa wewe kupitia penis au kupitia urethra ya mwanamke. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Kwa hiki ukinywa juisi ya mua inasaidia kutoa zile tunasema ni kidney stones. Zile kidney stone, mawe ambayo huwa yana tabia ya kwenda kuziba chujio lile la kwenye figo na hatimaye kusababisha reabsorption ikitake place iwe katika hali ambayo sio ya kawaida au hali nzuri. Na hatimaye ukiwa na situation kama hiyo unaweza kupata edematous, ugonjwa wa kuvimba miguu. Ushakuona watu wanatembea ugonjwa wa kuvimba miguu ni kwa sababu material hayasambai vizuri mwilini kwa wakati au kwa msawazo ulio sahihi. Ni kwa shida inaanzia kwenye kidney. Kwa ukipata hii unaepukana na vitu kama hivyo.
Bwana inakuwa safi kwa mchakato huo tunywe juisi ya miwa. Bwana ndugu yangu Wilvin Trend, wewe utaniambia alokuambia uchague kaa nyuma kamera nani?
Naam.
Tamani sana mjomba, unamuona huyo?
Ana wivu.
Ana wivu. Karibu bana wile. Karibu. Mwamba wa Longa mwanangu sana. Sawa. Bwana dokta,
Niambie.
tumeshuhudia Simba Day vizuri sana.
Yeah.
Tamasha lilifana kwa asilimia kubwa. Uwanja umejaa. Mmecheza dhidi ya Power Dynamos, ushindi wa mabao mawili.
Yeah.
Umepata picha gani kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya NBC?
Picha ni positive, picha ni nzuri so far mpaka dakika hii ukiangalia Robertinho pamoja na benchi lake la ufundi walikuwa wanataka kuitumia Simba Day kuona kama kipimo sahihi cha mtihani kwa mafunzo ambao walikuwa wakiyapata kwa muda wa wiki 3. Unaelewa? That's why ukaona wamemuita bingwa wa Zambia pale Power Dynamo ambaye anashiriki CAF Champions League msimu unaokuja, atakuwa katika sehemu moja na Simba na akiqualify mechi ya kwanza anacheza first round, second round atakutana na Simba Sports Club. Wow, ukiangalia namna ambavyo Robertinho amekiandaa kikosi chake pale mjini Ankara Uturuki, ni dhamira kwamba kuna kitu anakihitaji kuelekea msimu unaokuja, kuanzia ligi ya ndani maana yake NBC Premier League, lakini pia kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, lakini pia CAF Champions League ambao Simba tanzia hatua ya second round, then pia kwenye African Super League ambao kwa ndio timu pekee Tanzania ambayo ime qualify au ina sifa ya kucheza African Super League kwa mara ya kwanza kuanzia tarehe 20 mwezi wa 10. Wao ukiangalia squad, maingizo mapya, maana yake sajili mpya ambazo Robertinho Vieira huyu ndo alizipendekeza kwenye management waweze kusajiliwa mtu kama Shefondo Malune, MVP, huyu tunasema ni most valuable player. Hawezi kuwa MVP.
The Wall of Jericho, Electrical Fence.
Yeah, hawezi kuwa MVP. Yeah, hawezi kuwa MVP kutoka pale nchini Cameroon.
Alafu ukawa ni kapteni Mbao Singa kutoka pale nchini Kameruni kwa timu ya taifa ya Kameruni, alafu ukawa huna kitu mguuni. Ni uongo kwa taifa kubwa kama lile, historically inafahamika. Then unamuona namna ambavyo alivyocheza Che Fondoh Malone. To me alikuwa ni man of the match kuanzia work rate yake, technical ability, namna ambavyo alikuwa anaupanga kuta wake Yeriko kule nyuma, anawapanga mabeki katika msawaza ambao uliweza kumpa nafasi yeye kuwini mipira yote. Ni mzuri, alikuwa na uwezo wa kumiliki, kuficha mipira, kitaalamu tunaita ni good ball herder. Yani mpira ukikaa mguuni mwake huwezi kuchukua kirahisi huyu Che Fondoh Malone. Lakini angalia namna ambavyo afanya kwenye build up, kwenye phase ya transition to attacking, alikuwa anafanya build up very fantastic. Build up ilikuwa kianzia kwa Ali Salim, kija kwake ni pasi mbili ishafika kwenye one phase ya uwanja, maana kwenye eneo la moja ya tatu ya mpinzani. Wow, ukimwangalia ni kama huyu Che Fondoh Malone ana uwezo wa kucheza zaidi ya namba 3, na namba anayoimudu zaidi ni kiungo wa chini, maana yeye utasema alichukua mchezo mzima akautia mfukoni, then akautoa mfukoni akaweka kabatini, kisha akachukua remote akaanza kucontrol mchezo vile anavyotaka yeye, kuanzia kwenye eneo la nyuma, maana kwenye back line, then kuja kwenye eneo la katikati. Ni mtu ambaye alikuwa ana akili hali ya juu sana, lakini angalia mentality, brain fastness yake kwenye kufanya maamuzi ya kutoa pasi, kujipanga, lakini ile man to man marking, critical marking was very fantastic. Na kwa mimi alikuwa na rate ya 10 kwa 10, na performance wise ilikuwa ni zaidi ya asilimia 95 kwa 100, na mimi ndio alikuwa Che Malone, na mimi ndio alikuwa man of the match. Pasi ambazo alipiga Che Malone kwenye ile mechi ilikuwa ni pasi 116 overall pass, lakini nimehesabia, lakini complete pass zilikuwa pasi 109.
Ulimhesabia?
Manake ni pasi 7 peke yake ambazo alizoweza kupoteza. Ni mtu ambaye wao ana kitu kikubwa amekiongeza kwenye eneo la ulinzi, mstari wa mwisho wa ulinzi wa kikosi cha Simba. Ukiona huhisi kuna mapungufu ya Joas Onyango, huhisi kuna mapungufu ya mtu kama Mohamed Ouattara na wengineo kina Pascal Serge wao ambao wamehudumu ndani ya kikosi cha Simba katika namba kama ile. Kwa hiyo ni mtu sahihi kabisa kwenye eneo hili. Then unakuja kwa mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, mtu ambaye amesafiri zaidi ya mtu ambaye wanaitwa midfield teacher huyu according to Baraka Mpenza Voice. Kwa hiyo mtu Fabrice Luamba Ngoma Imani amesafiri kutoka Kongo kwa zaidi ya kilomita 2214 sawa na maili 918, amekuja kuwaburudisha wanasimba.
Nimependa hiyo.
Wanasimba hawa wana Lunyasi pale Benjamin Mkapa kwenye tamasha kubwa barani Afrika, tamasha la kimchezo Simba Day. Ona, wow, ni bonge moja ya mchezaji ambaye kwanza ananufaika na urefu wake wa futi 6.8 kwenye mipira ya juu, maana yake aerial balls. Ukiangalia hao jamaa wakianza transition to attacking kwa kupiga mpira mbele long balls pale inakutana na yeye mwamba amekaa katikati pale kwa urefu wake anaiwin ile mipira. Second balls inakuwa clear out na Mzamiru au Sadio Kanouté. Bonge moja ya mchezaji. Then ukiangalia ni good passer huyu jamaa, ni mpiga pasi mzuri sana. Hata goli ambalo limepatikana, goli la pili la Saido la kwake yeye aliyofunga, alipiga pasi unlook pass, yani pasi bila kuangalia, piga pasi
Amegeuka huku afu
inaitwa unlook pass. Pasi amegeuka nyuma akapiga pasi hiyo ikaenda kuna pesi ya kulia ambayo ilikwenda kutengeneza set piece ya kupiga kona. Then Luis Jose Miquissone akaanza fupi kwa Saido Ntibazonkiza, then Saido Ntibazonkiza akapiga cross ikamkuta mwenyewe aliyetengeneza goli ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma kwa urefu wake jinsi alivyo akaweza kunufaika moja kwa moja akapiga free header bonge moja la goli. Mchezaji ambaye sasa Simba wamepata mtu sahihi wa eneo Sing City, eneo namba 6, na wana Simba vile ambavyo hawana ajizi wakaamua kumtumikia jezi namba 6 mgongoni iwe ni zawadi yake.
Hawana ajizi.
Ni bonge moja la mchezaji ambaye to me ana vitu vingi sana vya kufanya. Ukimwangalia akili, mentality ni matured sana. Anajua kukaba kwa wakati, anajua wapi apite, wapi aende. Anajua namna gani ambavyo anaweza kawini mipira kutoka miguuni. Interception amefanya zaidi. Muda ambao ameuingia kafanya interception 18. Wakati huyu Che Fondoh Malone kafanya interception 19 pamoja na blocking balls 18 pia. Kwa hiyo of course tumepata watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Wao walikuwa na wakati mzuri sana. Then ukija kwa mtu kama Willy Essomba Kylian Mbappe. Willy Essomba Kylian Mbappe ni mchezaji ambaye amedhihirisha watu kwamba yes, mimi ninafaa kucheza Tanzania na timu pekee ya uchezaji Simba Sports Club, timu namba 7 barani Afrika kwa bora. Ukimwangalia kwa takwimu ambazo kuchezwa hapa Tanzania, amekuja takwimu bora sana kuwa top scorer wa kutoka nchini Rwanda akiwa na Rayon Sports kwa goli 16, then anakuwa ni ndo MVP wa pale Rwanda na akiwa na assist 12. Kwa hiyo anataka kuonesha watu wale ambao walimbeza kwamba okay, katoka kwenye ligi dhaifu. Sasa ligi dhaifu Juzi mmeiona pale Benjamin Mkapa, Willy Essomba Onana, Willy Essomba Onana amepewa pasi tamu sana kutoka kwenye eneo la kati, Mzamiru Yassin imekwenda pale kwa Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka akafenti vibaya, akampelekea pesi ya kushoto. Willy Essomba Onana akafanya dribbling with anticipation, dribbling with anticipation, akaingia kati kwenye in half space, akatulia, akamwangalia kipa amekaa wapi, akapiga bonge moja ya shot. What a goal!
Akatafuta lengo. Sawa.
Willy Essomba Onana, what a player.
Tukwamie hapo kwa Willy Essomba. Baada ya mchezo ule, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe, pata juice, safisha figo. Huku tunaendelea kuyazungumza kimichezo hapa. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe aliandika kupitia mtandao wake wa Instagram na kule Twitter kwamba wananchi jiandaeni kwa parade, akimaanisha kwamba msimu huu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans wanakwenda kwa mabingwa wa ligi kuu na watafanya parade ya kuchukua ubingwa. Picha yako uliyoelezea hapa unaiona Simba ikiwa bingwa msimu huu mpya. Yanga wanautaka. Mnajiona mwisho wa msimu?
Ukitaka kujua kama huu ni wakati wetu, it's our time to shine. Angalia tamasha lao na tamasha letu sisi. Angalia sajili zao na sajili zetu sisi. Zitakuaminisha kwamba sasa hivi ni muda wa Simba.
Kwa picha inaanzia kwenye tamasha.
Yeah, it's our time to shine. Angalia tamasha lao lilikuwa na watu watatu, watu wanne, kama vile happy birthday.
Hawakuwa wanne, hawakuwa wanne.
Niache niongee, tamasha lao lilikuwa kama vile happy birthday. Tamasha lao lilikuwa kama vile kikundi cha vikoba akina mama.
Daktari anakuacha unaongea.
Tamasha lao lilikuwa kama vile kundi ya kikoba cha kina mama, unaona nzuri. Tamasha la Simba la kimichezo duniani ni tamasha la Simba Day juzi, na wao wenyewe wame appreciate. Viongozi wao wote wamepongeza Simba Sports Club. Uliona tamasha ambalo ni zaidi ya watu 60,000 waliingia uwanjani, huku Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, daktari wa nchi, Daktari Samia Suluhu, rais kipenzi, mwananchi yake amekuja kushiriki na wananchi, mwananchi yake amekuja kushiriki na wananchi kwenye tukio adhimu na tukio bora.
Raia namba moja.
History imetengenezwa, haijawahi kutokea tangu ameingia madarakani Mheshimiwa Rais kuwa Mheshimiwa Samia kuwa rais wa nchi hii, hajawahi kuhudhuria tukio lolote la kimichezo hapa Tanzania kwa vilabu vya ndani. For the first time na exclusively anafanya na Simba Sports Club, ndio ujue sisi tuna kitu openly.
Mna kitu.
Openly ametusifia pale Benjamin Mkapa, ameridhika na amefurahishwa na tukio la leo. Yeye mwenyewe ameenjoy kuwa na amefurahi kuwa sehemu ya historia ambayo imetengenezwa tamasha la 15 Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Wow, fantastic. Dunia nzima ilikuwa inaangalia mchezo. Tulisimamisha dunia zaidi ya masaa 24 watu wakiwa wanaangalia huo mchezo na tamasha kwa ujumla. Tamasha limekwenda viral, lenye weledi na sikiza hali ya juu sana. Angalia usalama ulivyokuwa mzuri, watu wameenjoy game bila bugza, kila sehemu, kila sekta. Angalia washereheshaji performance, angalia performance kubwa sana kutoka kwa King of the Music Ali Kiba alivyoua pale ndani. Mambo ilikuwa ni kukanga chips tu, kula popcorn kule juu pamoja na pizza pamoja na minyamanyama. Yaani ilikuwa ni bonge moja ya sherehe.
Luku kama vyote.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tumesajili quality player na quality player umewaona pale ndani. Tumemfunga mtu goli 3 bingwa kutoka Zambia. Wao wamemleta mtu ambaye sio bingwa. Wamemleta mtu hapa goli moja yenyewe kwa mbinde. Unaona nzuri? Na Shefondo Malune, na Willy Essomba Onana, na mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, na Juizi Jeze Miquissone, na Clatous Chama. Msimu ujao nitatangaza ubingwa mechi 10 kabla, na nikosa ubingwa njoo chukua milioni 1 ofisini kwangu.
Sawa. Msimu ujao mechi 10 kabla msimu hujaisha. Sogea kule tuonekane. Mechi 10 kabla hazijakwisha za ligi kuu ya NBC, kama Simba hajatangaza ubingwa, dokta hapa anatoa milioni 10.
Milioni 1.
Milioni nataka nikuongezee tena.
Njoo chukua milioni 1. Milioni 1.
Milioni 1. Sahihi, milioni 1.
Yaani Diego wewe
Miongoni mwa vitu vya kuogopa ni teknolojia na Mungu.
na mimi nimesema makusudi ili iishi. Hii teknolojia iishi, maana hai expire.
Na inaishi.
Kwamba wewe Diego msimu ujao tukikosa ubingwa njoo chukua milioni 10 kwangu.
Milioni 1 sasa.
Milioni 1. Njoo chukua milioni 1 kwangu.
Sio kaniongelea milioni 10 nitachanganyikiwa hapa.
Ah, unajua nimetoka kudeposit milioni 10 somewhere, ndio maana kila wakati nafikia milioni 10. Nimetoka kudeposit milioni 10 sasa. Sasa kila wakati milioni 10. Kwa hiyo njoo chukua milioni 1 kwangu.
Milioni 1. Sawa, exclusive hiyo kupitia Mpenja TV. Tutafanya hivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima tushuhudie msimu wa ligi kuu ya NBC, moja ya ligi bora sana barani Afrika. Tumalize kwa hili. Umewaona watani. Watani wamefanya uzinduzi wa documentary. Miongoni mwa matukio makubwa sana ya kihistoria ya soka.
Matukio makubwa.
Miongoni mwa matukio makubwa ya kihistoria ya soka Tanzania. Sio mbaya tukipata maoni yako kile ambacho wamekifanya watani. Wako ambao wamefanikiwa kuona kwa usiku wa jana, lakini wapo ambao hawajafanikiwa kutazama. Chochote cha kuwapongeza watani kwenye kile ambacho wamekifanya, kama nyewe mlivyokwenda kutunza historia zenu makumbusho ya taifa.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Yanga walikuwa hawana shughuli yote ya kufanya wiki hii ili waburudishe wapenzi wao. Kwa sababu ni mwezi ambao Simba tangu tarehe 22 mwezi wa 7 ipite, siku yao ile ya bonanza la Sinza Star pale la Ndondo, hawajawahi kuwa na jambo la maana la kuwaburudisha Mashabiki zao na wapenzi wao. Sasa wanafanya nini ili wapenzi wao na mashabiki wao waendelee kuwa watu wenye furaha? Furaha ilihamia Simba Sports Club mwezi mzima, kuanzia kuna kibegi kika trend all over the country, Africa and the world, dunia nzima ikawa ni habari ya kibegi. Then baada tukaingia kuna wiki ya Simba Day ikataradadi, siku 7 kabla, before the game, before tamasha yenyewe, tiketi zote sold out. Siku 3 kabla ya mchezo watu wanakimbizana kununua tiketi. Tiketi za Simba zimenunua mpaka za 300,000. Kuna mtu amenunua tiketi ya 40,000 kwa 300,000 juzi hapa, ili tu akaione Simba Day. Ndio Simba Day, ndio Simba. Then wakawa hawana chochote mtaani, tumewapiga knockout mtaani. Mitandaoni tunapiga knockout, hawasikiki kuanzia Instagram, Facebook, Twitter. Unaona Instagram, Facebook, Twitter, bado mitandao yote unajua YouTube. Sasa documentary babu, hata wewe pia unaweza kufanya.
Sawa.
Mtibwa akafanya documentary mwaka 2013.
Okay.
Simba tumefanya mwaka 2012 kwenda 2013.
Mmefanya nyinyi?
Tumefanya documentary hiyo. Na mwaka 1974 wakati Simba tunachukua CAF Champions, wakati tunafika nusu finali ya CAF Champions League, Simba tulifanya documentary hiyo kwa mara ya kwanza. Lakini kwa sababu teknolojia ilikuwa bado haijawa, hata uhifadhi wa documentary hiyo ikawa ni shida, unaelewa?
Imekuwa changamoto.
Lakini wao wananufaika kwa sababu teknolojia sasa hivi imekuwa juu na dunia sasa hivi iko kiganjani, ni digital.
Sawa.
Ndio maana wao inaonekana ni jambo kubwa, ni jambo la kawaida ambalo hakuna jambo kubwa ambalo Yanga kafanya nchi hii Simba hajafanya. Nilikuwa nawaambia siku moja waandishi wa habari na nyinyi wenyewe, Simba ndio timu ya kwanza kununua basi lake mwenyewe mwaka 1965. Diego juzi ulikuwa pale makumbusho, kuna makumbusho ya taifa ambao Simba tumepewa, tumezindua Simba Sports Museum Center pale kuna kijiji cha makumbusho cha taifa pale Posta. Uliliona basi lenyewe nilikuwa nalisema mimi, ila wengi mko mnanibishia sababu nyinyi sikizaji cha .com, lakini watu waliozaliwa kipindi hicho walikuwa wanajua na basi uliliona.
Wahenga.
Yeah. Simba ndio timu pekee imeanza kuvaa viatu mwaka 1968. Simba ndio timu ya kwanza kupanda ndege mwaka 1965, ilialikwa na Rais Haile Selassie mwaka huo. Baada ya kupata uhuru Ethiopia, wakaialika timu kubwa kutoka Tanzania ambako walikuwa ni bingwa mwaka huo. Mwaka 1965 Ligi Kuu Tanzania Bara ndio ilianzishwa, na wakati huo bingwa kwa Simba Sports Club, kwa akaalikwa na special invitation na rais wa Ethiopia mwaka huo anaitwa Haile Selassie Mheshimiwa Kagugo.
Sawa,
Simba akapanda ndege kutoka hapa kwa Mwalimu Nyerere uwanjani mpaka Ethiopia Addis Ababa, wakala chakula Ikulu, wakala kila kitu cha Ikulu. Kwa watu wa kwanza kula Ikulu chakula ni Simba. Serious. Kwa Simba ni mwanzilishi wa kila kitu.
Okay.
Mwaka 1993 Simba ndio timu ya kwanza kuingia kombe la Kafu. Historia tumeiona pale na dokumenti tuliziona pale makumbusho, uongo.
Ndio.
Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi mwaka 1948 wakati inacheza na watu wa Bandari, ilidhaminiwa na Waarabu. Yanga walikuwa wanacheza michezo yao kifua wazi, ndio maana jina lao linaitwa Gongo Wazi. Yaani maana ya neno Gongo Wazi maana yake ni kifua wazi. Upo. Kwa sisi ndio waanzishi wa kila jambo jema katika huu mpira, na Simba ndio tutakuwa timu ya kwanza kuleta kikombe cha kafu hapa. Na inshallah msimu ujao vikombe vyote vinakuja hapa kuanzia NBC Premier League, FA, CAF Champions League pamoja na Super Cup. Kwa hawa watu wanaanzisha chochote kile unachokijua wewe Simba hajafanya. Kwa sababu hawa watu wanatia historia za ajabu ajabu. Oh, Simba ndio timu ya kwanza kumpiga hat-trick mtani. Mwaka 1966 pale umeona King Kibadeni Mputa, uliona pale kuna makumbusho ulikuwepo. Simba tushampiga Yanga 6-5 mpaka tukamwita Ndala. Si unaona vizuri? Kwa hiyo sisi ndio tumeanzisha kila kitu cha kujua wewe kwenye soka hii. Na sisi ndio wa kwanza kuanzisha tamasha haya makubwa. Tumeanzisha mwaka 2009, leo mwaka 15. Huyu mtoto ameanza juzi ajita mkubwa ukubwa upi? Timu kubwa imeuza tiketi siku 10 kabla ya mchezo.
Wamekusikia.
Timu kubwa platinum tickets zimeuzwa kabla siku 10 kabla ya mchezo. Timu kubwa tiketi za VIP zimenunuliwa kabla siku 10 ya tamasha day ya Simba Day. Timu kubwa Afrika wameuza sold out full house uwanja siku 3 kabla ya tamasha yenyewe. Hiyo ndio timu kubwa. Timu kubwa inaanzia hatua ya pili kule CAF Champions League, sio kule chekechea na kuanzia wale.
Mwana michezo huyo ni Dr. Mohamed. Ametoa madini hapa, tumezungumzana. Sogea inaonekana vizuri. Nilikuwa nimeshika juisi ya miwa na maliza maliza hapa. Nikimshukuru sana mwanamichezo ambaye ameungana na sisi sasa tangu tulivyoanza mpaka hivi tunavyotamatisha. Nakupa picha ni Living Trend amekasirika.
Hajapata juisi, amekasirika sana mwanangu.
Atapewa, usijali. Tukitoka hapo utakunywa kwa hisani ya Dr. Muda.
Utakunywa, usikasirike sana mwamba walonga. Diego, tumezungumza mengi na shabiki mchambuzi hapa Dr. Mohamed. Pasina shaka utakuwa umefurahi na kujifunza pia vile ambavyo tumezungumza kwa wingi na upana wenye hadhi ya kimataifa. Sina la ziada, nikushukuru sana. Taarifa nzuri kuwahusu UBA Ujiji Broadcasting Academy ni chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Fika chuoni kwenye jengo la shirika la nyumba la taifa NHC kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na chuo hicho. Kwa heri.